Ikiwa pia tunataka kuokoa muda, naomba yule mhusika wa matangazo kwanza tumkaribishe mwenyekiti aweze kusema neno la shukrani, alafu baada ya hapo tukaribishe matangazo mengine, alafu tukimaliza anatoa baraka ya rehema kamili, alafu tunamalizia.
Kwa upendo wa Kristo. Miaka 50 ya WAWATA. Miaka 50 ya WAWATA haijaisha. Miaka 50 ya WAWATA. Upendo, mshikamano na uadilifu wa uumbaji. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Mwashamu Baba Askofu msaidizi, mababa dekano mliopo hapa, maparoko mliopo hapa, Mheshimiwa mwenyekiti wa WAWATA Taifa, waheshimiwa viongozi wa walei Jimbo Kuu la Dar es Salaam ambao tupo nao hapa, tuna makamu mwenyekiti na katibu msaidizi, waheshimiwa viongozi wa WAWATA, waheshimiwa waasisi wetu mlioko hapa, watawa, wanakwaya, WAWATA chipkizi, UWAKA na wote mliojumuika nasi hapa leo. Tumsifu Yesu Kristo. Mwashamu Baba Askofu, leo tunayo furaha kuu kwamba umekuja, umeweza kutenga muda ukawa pamoja nasi, na ulichozungumza ni kama vile ulikuwepo katika semina iliyoendeshwa asubuhi. Umesisitiza sisi wamama kuwa na staa na haya, tujitambue na tumpende Mwenyezi Mungu. Hayo yote ni kama ulikuwa na tafsiri zile semina ambazo tumepewa asubuhi, kwa sababu baba yetu Kesi alisisitiza sana tujitambue, tujue nini tunachotakiwa kukifanya na tujue mipaka yetu, na tuwe wale wamama ambao wanampenda Mungu, na hata tunapojitolea tusitoe kwa majigambo, tusitoe kwa kutaka kuonekana, tumtolee Mungu, na Mungu hataki chenji chenji. Na pia mama ni mlango. Baba amesema kwamba mama anatakiwa awe na star, awe na haya. Mlango ambao hauna haya au star, utakuwa unafunguka na kufunga ovyo ovyo. Kwa hiyo naamini kwamba kile baba ametutafsiria kwa uwazi sana. Na pia baba yetu Rwegoshora ametuambia tusitumie mbinu ambazo ni kama mbinu ambazo zinatupotosha kukabiliana na changamoto za kileo. Sasa mama mwenye star, mama ambaye ana haya, mama anayejitambua lazima atatumia mbinu sahihi. Baba, tunashukuru sana, ni kama ulikuwa mwanasemina wetu, mwanasemina mwenzetu ambaye umetafsiria kwa Kiswahili chepesi. Wamama tumeelewa? Tunaondoka tukiwa tumebadilika. Amina. Baba, siku ya leo huwa tunaisubiri sana, kwa maana ni wakati wa majilio. Huwa haiji kwa bahati mbaya, ni wakati hasa tunamsubiri Mwokozi. Na kina mama hapa wa jimbo kuu la Dar es Salaam kama wanavyotuona, jimbo lote liko hapa leo. Na nitakuthibitishia kwa kunyanyua dekania moja moja, mpunge kidogo baba ajue kwamba kweli mpo. Nitaanza na dekania pale, tunasema ndio lango la jiji St. Joseph. St. Joseph mpo? Tusimame baba atuone. Baba, St. Joseph hao wapo. Gaspari. Imekuwa tu by chance kwamba mmekaa ndani, sio kwamba baba ni Thomas More, Segerea, Ukonga, Mbagala, Kigamboni, Kibaha, Mbezi, Kilimahewa, Baba wapo. Ubungo, Makuburi, Ukonga nimewataja? Ukonga. Baba, jimbo lipo. Kuna dekania nimeiacha kweli? Be? St. Peters, St. Peters. Chipkizi. Sio kwamba na nyinyi dekania. Nadhani nimetaja dekania zote. Baba, dekania zote zipo. Kigamboni. Leo Kigamboni. Tayari. Baba, dekania zote zipo. Kwa hiyo ujumbe huu muhimu umewafikia wamama wote wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam na utafika kwa wakati, ni utekelezaji tu. Naamini mabadiliko utayaona, yataonekana katika jimbo letu kuu la Dar es Salaam. Na nadhani tutakapokutana kwenye misa ya shukrani tarehe 21 Januari, mambo yatakuwa tofauti na mazuri zaidi ukilinganisha na leo hii. Tuseme nini baba? Sisi tumejipanga tu kwa ajili ya kumsubiri Mwokozi. Tuko katika kipindi cha Majilio. Wamama tunajua nini tunachotakiwa kukifanya. Asante sana baba, asante sana paroko wa parokia ya Bagamoyo, Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Wametupokea vizuri. Tumewasumbua katika hizi wiki mbili zote kila wakati. Jimbo la Morogoro, parokia ya Bagamoyo wametusaidia. Hata jana tulikuwa nao mpaka karibu saa 5 saa 6 za usiku. Tunawashukuru sana. Baba, utufikishie nani pongezi zetu na asante zetu kwa wamama wote wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam kwa mazoea Jimbo Kuu la Morogoro wakiongozwa na mwenyekiti wa jimbo ambaye ni Mama Mbawala. Naamini tunaye hapa. Mama Mbawala upo? Atakuwa bado anaendelea kutushughulikia, anatusaidia sana. Baba, tunashukuru sana. Muendelee kutuvumilia, mtusamee pale tulipowasumbua. Tumekuja bila taarifa wakati mwingine, lakini mmetupokea. Tumeomba kinanda, ilikuwa jana saa 6 za usiku, lakini asubuhi tumekikuta hapa. Asanteni sana jimbo la Bagamoyo, mmetusaidia sana. Tunashukuru sana baba. Tumsifu Yesu Kristu. Kwa upendo wa Kristu. Miaka 50 ya WAWATA. WAWATA oye. WAWATA chipukizi mpo. Kwa upendo wa Kristu. Baba amesema kuna mbuyu hapa ulipandwa siku hizo za zamani, si ndio? Sasa hivi ukiuzunguka una kama mita 13. Mbuyu ulianza kama mchicha. Michicha yetu ni WAWATA chipukizi. Tumsifu Yesu Kristo.
Tunamkaribisha katibu kwa matangazo mara moja, kama hana sisi tuendelee mbele. Naona kama hana matangazo. Nashukuru sana. Basi tukaribishe baba kwanza kwa sala ile, ana neno la kuongea kwanza. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristu. Basi kwanza kabisa ninaleta salamu nyingi kutoka kwa Mhashamu Baba Askofu Mkuu. Anawasalimu sana na anawatakia heri na baraka kwa hija yenu. Nimefurahi kuwaona na hongera wanakwaya, wameimba vizuri. Naona na mwana kinanda yule amepiga vizuri sana. Hongera sana. Tunafurahishwa sana na utendaji wenu na tunawaombea katika kuliendeleza jimbo letu kuu la Dar es Salaam. Mungu awabariki sana. Tunawaombea kwa sababu ninyi kama nilivyosema ni walezi wakuu. Simameni imara, simamia imani yenu, muweze kutengeneza kizazi kijacho kiwe bora zaidi.
Ninachukua nafasi hivi vile vile maana tunamwacha sana mlezi wa WAWATA. Mnamjua ni nani? Huwa wakati fulani anasema hawavumi lakini wamo. Naona kama ameachwa hapa na yeye atoe ujumbe kwa wana WAWATA. Karibu mlezi.
Kwa upendo wa Kristo, Mhashamu Baba Askofu Stefano Musomba, askofu wetu msaidizi Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Baba Paroko mwenyeji wetu na mkuu wa kituo hiki cha hija Padri Kiara, pamoja na mapadri wenzako hapa Bagamoyo, mapadri tuliotoka Dar es Salaam na wengine kutoka Kibaha na mahali pengine katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam, watawa ambao tumeshiriki nao pamoja, kina mama zangu, viongozi wa WAWATA, tumsifu Yesu Kristo. Walatini wanasema ubi maiore minore cessat. Maana yake nini? Inarudisha katika kile tunachokisoma katika Injili ya Yohane sura ya 3 aya ya 30. Yohane Mbatizaji aliposema kwamba ili kusudi yeye aongezeke, mimi nifanyaje? Nipungue. Sasa wakubwa akishaongea, wadogo tunakosesha kuongea, lakini kwa sababu kakuelekeza, kakwambia uongee, nitasema kitu kimoja. Nitaunganisha maneno yote ambayo yamesemwa na mababa zetu leo hii kwa kusema neno moja: rudi nyumbani ukiwa umebadilika. Rudi nyumbani ukiwa mtu mpya. Safari ya hija isiwe ni ya kupoteza tu muda, isiwe ni pikniki, bali iwe imeacha kitu katika safari yako, katika maisha yako ya kiroho. Na kwa namna pekee, kwa sababu tunaifanya kwenye mwanzo kabisa mwaka wa kanisa, basi iwe ni msingi imara wa safari nyingine tena katika kipindi hiki cha mwaka wa kanisa. Na watakieni maandalizi mema ya Noeli, na vile vile najua wengine tutakutana nao, basi ni wa kwanza kuwatakia Merry Christmas. Asante.
Tusimame sasa tusali pamoja. Baba yetu, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Kwa mamlaka niliyopewa ninawapatia rehema kamili. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu ukatika jina la Bwana. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nendeni na amani.
Basi asante.
Catherine Mwingira, katibu wa jimbo, tafadhali unaomba hapa mbele. Catherine Mwingira, Catherine Mwingira. Katibu wa jimbo Catherine Mwingira, tafadhali pita mbele.
Kwa upendo wa Kristo, basi kina mama, wakati tunaendelea na kusikia tuko, naomba tuendelee kuimba kwa matangazo machache. Kwaya, kwaya, tafadhali kidogo tunaomba msubiri kidogo kidogo, tuna matangazo. Kwa upendo wa Kristo, wapendwa, tuna matangazo machache ingawaje baba wameshaondoka. La kwanza kabisa, kuna yule aliyepoteza simu wa kwanza, basi popote alipo ajongee huku mbele, simu yake imeonekana. Wa pili amepoteza simu, mtu mwingine alikuwa msalabani, simu aina ya Infinix. Kwa hiyo tafadhali sana, yoyote aliyeokota simu hiyo tunaomba pia aweze kuileta huku mbele.
Pesa. Sitasema shilingi ngapi. Ukija hapa kwangu uniambie ni shilingi ngapi, ndio nitajua wewe umedondosha. Alafu nitakupa, maana hiyo itakuwa ni nauli yako, usije ukashindwa kufika nyumbani kwako. Zaidi ya yote tuna zile bidhaa zetu jamani, tulitangaza asubuhi bidhaa zetu aina tofauti tofauti, vitenge, kalenda, leso, miamvuli, vyote viko pale. Lakini pia kina mama, tunaomba aliyepewa mwamvuli kwa ajili ya kwenda kumsaidia baba wakati wa kukomunika arudishe huo mwamvuli kwenye ofisi yetu pale ya WAWATA. Huo ni mwamvuli wa ofisi, tunaomba urudishwe sehemu husika. Kuna mtu kapewa pia mwamvuli binafsi, tunaomba nao arudishe.